Ni msemo maarufu sana uliotumika na wahenga vizazi na vizazi hadi sasa hivi tunatumia kwenye maisha yetu ya kila siku, unaosema kwamba mapenzi ni upofu. Leo hii unaweza ukawa na mpenzi wako, leo hii unaweza ukawa na mume wako, mke wako, lakini kuna watu nje huko wanajiuliza kwa nini huyu mtu anampenda sana mpenzi wake, kwa nini huyu mtu anampenda sana mume wake, anampenda sana mke wake. Lakini kila mtu ana kigezo, kila mtu ana vigezo ambavyo vinafanya aweze kuendelea kuishi, aweze kuendelea kufanya mahusiano na yule mtu ambaye yupo naye katika mahusiano ya kimapenzi. Juzi kati tu hapa kuna mashabiki walianza kumfamia Zari the Boss Lady na kumuuliza mbona unampenda sana huyo mpenzi wako, lakini sisi hatuoni kama na maajabu yoyote, kama pesa hana, handsome wa kawaida na sio smart kivile na vitu kama hivyo. Ni vitu gani hasa ambavyo vinamfanya Zari aweze kumpenda mpenzi wake? Lakini Zari alisema kwamba hauwezi ukajua hata siku moja ni nini hasa ambacho kimenifanya niendelee kuishi au niendelee kufanya mahusiano na huyu mtu. Lakini leo hii nakuja na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Leo hii kuna mashabiki wengi sana wanajiuliza ilikuwaje Diamond Platnumz ameachana na chombo kikali kama Tanasha Donna na mwishoni ameangukia kwa Zuchu. Haya ni maswali mbalimbali ambayo mashabiki wamekuwa wakiuliza, ni maswali mbalimbali ambayo watu wamekuwa wakiuliza hivi karibuni, na maswali haya yameibuka baada ya picha kali kabisa ambazo Tanasha Donna ameziposti hivi karibuni. Tanasha Donna ameposti picha nzuri sana, ni picha ambazo zinaonyesha namna gani alivyo mzuri, namna gani ambavyo anapendeza, alivyo smart kabisa, na hizi picha zimeleta gumzo kubwa sana na kuibua mambo ambayo hatukutarajia kabisa. Watu wamedata sana na hizi picha. Picha hizi ameposti siku ya juzi Tanasha Donna. Ukitazama kwa makini kabisa namna ambavyo Tanasha alivyo mzuri, maswali yamekuwa ni mengi sana. Kwa nini Diamond Platnumz ameachana na mwanamke mzuri kama Tanasha Donna na amekuja kwa Zuchu? Zuchu watu wengi wanasema kwamba kisura ni mtu wa kawaida sana, huenda labda ana tabia nzuri, lakini kwenye upande mzima wa sura Zuchu hayupo kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi. Lakini mimi kwa upande wangu ninajua kwamba huenda Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo anavipenda kwa Zuchu, kwamba tabia labda ni nzuri zaidi ya Zuchu, lakini pia Zuchu ni mwanamke mzuri sana naturally. Zuchu ana uzuri ambao ukiutazama kwa makini sana ndio utatambua kwamba Zuchu huenda ni mzuri hata zaidi ya Tanasha Donna. Lakini watu wanasema Diamond Platnumz hakupaswa kumwacha Tanasha Donna na kwenda kwa Zuchu. Ilibidi akitoka kwa Tanasha basi angeenda kwa mwanamke mzuri zaidi ya Tanasha Donna. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi. Lakini kwa upande wangu Zuchu namuona yuko poa tu, yuko mzuri, ana shape nzuri, anaimba vizuri, ana tabia njema inaonekana na vitu kama hivyo. Sasa maswali ni mengi sana, lakini huenda kuna kitu ambacho Diamond Platnumz anakiona kwa Zuchu na Watanzania hawakioni. Hivyo ingekuwa ni jambo bora zaidi Watanzania wange appreciate kile kitu ambacho Diamond Platnumz amekichagua. Lakini pia ikumbukwe tu sasa hivi Zuchu na Diamond Platnumz mahusiano yao yanazidi kuwa mazuri zaidi, na huenda kuna tabia ambazo Tanasha Donna alikuwa nazo za chini chini ambazo zilikuwa zimpendezi Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema kwamba huenda Tanasha alikuwa na jeuri ya chini chini na ndio sababu ambayo ilipelekea Diamond Platnumz kutoendelea kabisa na Tanasha Donna. Ijapokuwa familia ilikuwa ni jambo moja kubwa kabisa ambalo lilichangia mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuweza kuisha au kufika tamati. Sasa moja kwa moja watu wanajiuliza kama Diamond Platnumz aliweza kumchoka na kuachana na mwanamke mzuri kama Tanasha Donna, itakuwaje kwa mwanamke wa kawaida kama Zuchu? Hivyo ndivyo ambavyo watu wanajiuliza. Hapo chini naomba uweze kuniambia comment yako yoyote kuhusiana na muonekano wa Zuchu. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante na nikutakie siku njema.